Kwa majina anaitwa Happiness Msanga, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe tunaendelea na zoezi la mafunzo kutoka kwa Dr. Kweka kwa watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Lengo hasa la mafunzo haya ni kuweza kuwaponya watumishi wenzangu, lakini pia kujifunza namna ya kumanage stress na kukabiliana na magumu mahali kwa kazi, kwenye familia na kwenye jamii. Kilichonigusa zaidi, sisi ukitoa utumishi wa umma tunakaa kwenye jamii na hakuna jambo geni ambalo jamii inapitia sisi kama watumishi wa umma hatupitii. Lakini pia kilichonishtua zaidi, na moja ya mtumishi mwaka huu mwezi Januari au Februari alijiua. Kile kitendo kilinifanya nifanye tafiti kwa nini mtumishi yule alijiua. Yalikuwa ni sababu kubwa yule ilikuwa ni mambo ya kiuchumi, lakini tumekuja kufuatilia na maeneo mengine, mambo ya mahusiano huwa yanakatisha tamaa sana watumishi na kupunguza morali ya kazi. Lakini ukiacha mambo ya mahusiano, pia migogoro ya kifamilia nayo huwa inachangia sana kwenye changamoto au kuleta afya ya akili na kudumaza utendaji wa mtumishi. Lakini sambamba na hayo yote, pia mambo magumu ambayo binadamu anakutana nayo tangu anavyozaliwa, ikiwa mahali pa kazi na kazini. Kwa hiyo nikaona akija Dr. Kweka atatusaidia kututibia na tutaponyeka, yani hata kama sio wote, lakini robo tatu elimu yake itatusaidia, itatukomboa na tutaweza kuwa watumishi bora, tutatekeleza majukumu yetu vizuri, lakini pia tutakuwa na uwezo wa kukabiliana na mambo magumu. Halmashauri ya wilaya ya Karagwe ina jumla ya watumishi 2770. Na mafunzo haya yatawafikia watumishi wote, na natarajia baada ya hapo watumishi watafurahia mazingira yao ya kazi, lakini watafurahia maisha yao na kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa kiwango kikubwa.
Ninaitwa Dr. Kweka, ninatoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tulikuwa Karagwe, Kagera, tukizungumza na watumishi zaidi ya 2000 kwenye eneo la afya ya akili na kidogo kugusia magonjwa sugu yasiyoambukiza. Nimeitwa kuna mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Karagwe kuzungumza na watumishi wote kwenye kada zote, kuanzia halmashauri juu, watendaji wakuu wa management mpaka mtu wa chini kabisa wa halmashauri. Kwanza nimshukuru yeye, lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kunipa idhini pia ya kuja hapa kutoa mafunzo. Tumejikita sana kwenye maeneo mengi, eneo la afya ya akili na uhusiano wa tabia, haswa ulevi, na kwenye utumishi wa umma eneo hilo pia limeguswa sana. Watumishi wengi ni walevi, wanaingia kwenye tabia ya ukopaji, tabia ya betting na matabia mbalimbali. Kwa hiyo tumejifunza dalili, changamoto mbalimbali ambazo watu wanazipitia, malezi ya watoto, nini wafanye kama watumishi ili kuweza kufanya work life balance, kuwa na utengano na uwiano kati ya changamoto za nyumbani na eneo lao la kazi. Yaani maisha yenyewe ni changamoto toka unazaliwa, na wataniaga na kuambia kwamba kwenye eneo la kazi kuna mtu anakuchukia hujawahi kumfanya chochote. Kwa hiyo lazima utengeneze mifumo ya kuweza kuhimili hisia, na kikubwa anachokizungumza ni utashi na emotional intelligence, kuweza kudhibiti hisia zako, kuweza kujitambua, self awareness. Ukishakuwa na self awareness, ukawa na motivation, ukishakuwa na uwezo wa kuhimili hisia, basi chochote kitakachokupata kwenye maisha unaamini kuna kesho na jua litawaka na kesho iliyo bora kuliko jana, ambayo itakusaidia sana. Kwa kweli kuna vitu ambavyo ukivisikia kwenye afya ya akili vingine vinaonekana vinachekesha, lakini ukweli ni kwamba vina kupa sana changamoto. Nitatoa mfano. Kuna watu ambao wamechinjwa kwa sababu wamefumania, lakini kuna mtu anachinjwa anaenda baa kulewa. Kuna mtu anachinjana na mwenzi wake anaenda kutafuta msaada. Kwa hiyo changamoto kubwa ambazo nakutana nazo ambazo kweli zinashtua, unaweza kukutana na mtu ambaye anakupigia simu anakwambia mimi mume wangu anipendi, mume wangu anijali, mume wangu anithamini, alafu unagundua kabisa tabia, mienendo ya mume wake na malezi aliyomkuza, anachokilalamikia hawezi kukibadilisha. Nitatoa mfano. Kuna vitu vya ukiangalia A5 za kupambana na msongo wa mawazo, A ya mwisho inaitwa accept. Kwa hiyo inabidi ukubali. Natoaga mfano kidogo. Umeolewa na Chacha Marwa na wataniaga watu. Umeolewa na Chacha, umeolewa na Mchaga kama mimi. Alafu unategemea kila siku utumiwe message ya I love you. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye changamoto tu ya afya ya akili kwa kujitakia. Ukishajua haiba ya mwenzi wako itakusaidia wewe kuishi. Ukishajua haiba ya bosi wako utajua kutumia utashi gani uishi naye ili maisha yaendelee.
Kwa majina naitwa Madam Mariam kutoka shule ya sekondari Bugene katika wilaya ya Karagwe. Tunapenda kumshukuru mkurugenzi wetu wa wilaya ya Karagwe kwa kutuletea mafunzo haya ya afya ya akili kwa watumishi wote wa Karagwe. Kwa haya mafunzo, sisi kama walimu tunaenda kukaa na wanafunzi wetu na tunaenda kuwaelekeza jinsi gani ya kuhandle matatizo yote yanayotokana na afya ya akili.
Na namna gani kukubali mazingira na maeneo tofauti na yale ambayo sisi tumekulia. Na sisi wenyewe kama watumishi wa umma kuishi vizuri katika mazingira yetu ya kazi pamoja na nyumbani, na jinsi ya kusocialize na jamii.
Majina naitwa Matungwa Josephat, ni mkuu wa shule ya sekondari Nyakanga ambayo inapatikana katika wilaya ya Karagwe. Nimefurahi kufika katika mafunzo ya leo ambayo yameitishwa na mwajili mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, na haya mafunzo binafsi na kwa ujumla wetu tunaona yatakuwa ya tija sana kwetu, kwa sababu katika maeneo yetu ya kazi changamoto za mahusiano, tabia na hisia ni vitu ambavyo vinatutesa sana na vinadhoofisha utendaji wa majukumu. Kwa maana kwamba mtu akiwa na changamoto za hapa na pale, hata akija kazini unamuona utendaji wa majukumu na utimizaji wa majukumu yake kwa mujibu wa taratibu za mwajiri hawezi kuzifanya kwa uzuri. Kwa hiyo sisi ni imani yetu kubwa kwamba hili swala la leo limekuwa ni jambo la kihistoria na litatusaidia sana katika kubadilisha mwenendo na maisha yetu ya kazi.
Kwa majina mimi naitwa Tanasi Andrew Mapombe, ni mtendaji wa kijiji katika kata ya Rugera, tarafa ya Bugene, halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Tunashukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe Bi Happiness Msanga kwa kutuletea mafunzo haya ya afya ya akili kwa watumishi. Kwa kweli tunapenda kumshukuru kwa sababu pia ameweza kutujenga na kutusaidia tutakaporudi katika kazi zetu huko vijijini na kwenye kata zetu, twende tukawasaidie pia hata watumishi waliobakia huko, kwa sababu pia haya mafunzo ni muhimu sana kwetu. Kwa sababu ukiangalia muda mwingi wa maisha yetu sisi kama watumishi tunayatumia sana tukiwa kwenye makazi yetu, sasa masaa kama 12 ya siku tunakuwa masaa mengi sana tuko kwenye kazi zetu. Unapoangalia tunapokutana na watu tofauti tofauti, makwazo yako ya hapa na pale, binadamu tumumbo tofauti. Kwa hiyo tunapotegemea mafunzo baada ya hapa, tutakuwa tumejengewa kitu cha msingi sana kwenye maisha yetu na mambo mengine ya msingi ambayo tunaweza tukawa tunarekebisha katika maisha yetu. Pia tumefundishwa masuala ya malezi kwa watoto. Sisi pia kama watu wazima kuishi kwenye kazi, tumejifunza vitu vingi, tumeonyeshwa ili kuepukana na janga linalotokea sasa hivi kwa watu wengi kujitoa uhai kwa kutumia sumu, silaha mbalimbali. Kwa mafunzo haya sisi tunaweza tukawa tumenufaika kwa namna moja au nyingine, na pia itaendelea kutujenga katika kazi zetu ili kufanya kazi vizuri zaidi na kuifanya halmashauri yetu iweze kunufaika kutokana na sisi kwenye kazi zetu. Kama mtendaji wa kijiji nimewahi kulishuhudia hilo jambo ambapo ni watu tu wanagombana pasipokuwa na sababu za msingi. Watu ni watu wazima, mtu ameoa huku na huku, lakini wanagombania msichana ambaye ni mpita njia tu. Kwa hiyo ukiangalia hiyo inapelekea saa zingine hata utendaji wa kazi unapungua kwa sababu ya afya ya akili, mtu kuto kujitambua kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya kitu gani na kurekebisha nini. Hiyo inasababisha pia hata kwenye kazi tunakuwa tunafanya kazi vibaya kwa sababu ya afya ya akili, tunakuwa hatujitambui. Lakini tungekuwa tumeshapata haya mafunzo mapema, nadhani hilo jambo lingekuwa limerekebika haraka.